John Nyalusi alikuwa mtu wa watu, alikuwa mpenda haki, alimsikiliza kila mmoja. Frank John Nyalusi, lala baba, vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Msafara huu tunaelekea katika kata ya Mivinjeni ambapo Mheshimiwa Frank John Nyalusi alikuwa diwani kwa kipindi cha miaka 10. Chadema
Chadema.
Mara ya mwisho baba. Mivinjeni, kaka yako inakulilia.
Ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa katika kata ya Mvinjeni kumuaga Frank John Nyalusi aliyekuwa diwani kwa muda mrefu katika kata hii, lakini pia akiwa mwenyekiti wa CHADEMA jimbo hili la Iringa mjini.
Watu wa Mivinjeni, huyu ndio Nyalusi wenu. Leo amekuja kuaga kwa mara ya mwisho, maana anaenda kupumzika nyumbani kwa baba. Majira ya saa 10 kamili tutafanya ibada ya mazishi katika makaburi ya Makanyagio yaliyopo kata ya Mkwawa.
Hao ni baadhi tu ya wanachama wakiwa wanaendelea na msafara kumsindikiza Frank John Nyalusi.
Chadema tunalia, tunakulilia Mheshimiwa Nyalusi, ile mbegu uliyoipanda miaka iliyo. Wajasiriamali wa Iringa mjini wanakulilia Frank John Nyalusi. Frank John Nyalusi alikuwa mtu wa watu, alikuwa mpenda haki.
Baba Guro anakuja. Bomba mbili mpokeni Baba Guro. Bomba mbili mpokeni kipenzi cha Viki. Bomba mbili, asanteni kwa upendo wenu. Asanteni majirani wa Bomba mbili. Asanteni wananchi wa Iringa mjini. Bomba mbili, asanteni. Baba Guro anakuja. Nyalusi anakuja. Mwenyekiti wetu anakuja. Msafara huu mnauona, wanamsindikiza Nyalusi, wanamleta nyumbani Nyalusi. Anasema wananchi wangu wa Bomba mbili, mimi nimelala. Pokeeni familia yangu, itunzeni familia yangu. Huyu si mwingine ni kaka yetu Frank John Nyalusi.
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya ibada fupi, naomba nichukue fursa hii kuwasimamisha waheshimiwa viongozi.
Ndivyo kamati tendaji tunavyokwenda kumpumzisha Nyalusi. Wananchi wa jimbo la Iringa mjini tunakwenda kumpumzisha Nyalusi. Jimbo la Iringa mjini tunakwenda kumlaza Nyalusi. Bawacha wanalia, Bavicha wanalia, Bazecha wanalia. Jimbo la Iringa mjini tunalia. Hakika ni pengo. Nyalusi umetuma, tunakwenda kukupumzisha baba. Upumzike mwenyekiti wetu.
Hakika tutakukumbuka daima Mheshimiwa Frank John Nyalusi kwa ile mbegu yako ya upendo uliopanda mioyoni mwetu. Ulitufundisha ujasiri, hakika tutakuwa majasiri mpaka mwisho. Katika msafara huu tupo na viongozi wa kitaifa. Namuona Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Amani Golugwa, namuona Mheshimiwa Rose Mayemba, namuona Mheshimiwa Nector Kitiga.